Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ndugu zanguni watukufu, leo tena tupo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, na leo tutakuja kuelekezana au kufundishana ya mimu sakina, ma hukmu almimu as-sakina. Mimu ya sakina katika Qur'ani ina hukumu ngapi? Kwa hiyo leo tuje tuiangalie kwanza mimu sakina ni nini, ni ipi na hukumu zake ni ngapi. Kwa inshallah ubaoni kwetu hapa tutaanza kuandika ma hukmu almimu sakina au almimu sakina. Almimu sakina taarifuhu, maelezo yake, maana almimu sakina hiya alkhaliya, hiya alkhaliya, hiya alkhaliyatu min alharakat, min alharakati thalath: alfath, aldhamm, alkasr. Hiyo ndio mimu sakina. Yani mimu sakina ni ile ambayo imeepukana na haraka tatu. Hiyo taarifu ya mimu sakina. Mimu sakina hiya alkhaliyatu min alharakati thalath. Hiya alkhaliyatu ni ile iliyovulikana, iliyoepukana na haraka tatu. Alfatha ambayo haina fatha, mimu sakina haina fatha. Aldhammu, mimu sakina haina dhamma. Alkasra, mimu sakina haina kasra. Kwa hiyo ukiambiwa mimu ya sakina, bi maana taarifu yake ni ile iliyoepukana na haraka tatu. Haraka ni zile fatha, kasra, dhamma. Kwa hiyo mimu sakina haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Hiyo ndio mimu ya sakina. Kwa hiyo taarifu ya mimu sakina ni hiyo ndugu yangu. Sasa hii mimu sakina ina hukumu ngapi? Hii mimu sakina ina hukumu ngapi? Twende pamoja katika kipindi chetu hiki. Mimu sakina ina hukumu tatu. Mimu sakina ina hukumu tatu. Almimu sakina lilmimu au lilmimi sakina, lilmimi sakina thalathatu ahkami, thalathatu ahkami. Limimu sakina thalathatu ahkami. Al-idhharu ya kwanza, hukumu ya kwanza al-idhharu shafawi. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Kwa hiyo mimu sakina ina hukumu tatu. Lilmimi sakinati thalathatu ahkam, ina mimu sakina hukumu tatu.
Hukumu ya kwanza al-idharu shafawi. Hukumu ya pili al-idghamu al-mutamathilain au al-mithlain. Hukumu ya tatu al-ikhfa'u shafawi. Hizi ndio hukumu tatu za mimu sakna. Baada ya kushaitambua mimu sakna ni mimu ambayo hiya alkhaliyatu min alharakati athalath. Hii mimu ni ile iliyoepukana na haraka tatu. Lakini pia tumekuja kuona kwamba mimu ya sakna, almimu sakinati, lilmimu sakinati thalathatu ahkami, ina mimu sakna hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni al-idharu shafawi, al-idharu shafawi. Hukumu ya pili al-idghamu al-mithlain. Hukumu ya pili al-idghamu al-mithlain. Na hukumu ya tatu al-ikhfa'u shafawi, al-ikhfa'u shafawi. Kwa hizi ndizo hukumu za mimu sakna. Utakapoulizwa ndugu yangu, mimu sakina ndani ya Qur'ani ina hukumu ngapi? Wajibu wako kutambua kwamba mimu sakina ndani ya Qur'ani ina hukumu tatu. Kuna ya kwanza idharu shafawi, ya pili idghamu almithlaini, ya tatu ni ikhfa'u shafawi. Kwa hizo ndio utaratibu wa mimu ya sakna ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mifano tutakuja kuileta baada ya kushajua hukumu yake. Kumbe mimu sakina ina hukumu tatu. Kwa hiyo baada ya kujua hizo, kama tulivyosema mwanzo, kama utakumbuka, nuni sakna na tanwini zina hukumu nne. Nuni sakna na tanwini. Na leo tunakuja kuangalia mimu sakna ina hukumu ngapi? Ina hukumu tatu. Kwa hiyo inshallah kipindi kinachokuja tutakuja tuelezane namna ya mifano yake na ipi, kwa nini inakuwa hivyo, mpaka ikutane mimu sakna na herufi gani itakuwa hukumu gani. Kwa hiyo ndio utaratibu namna ya kujifunza ahkami al-Qur'an. Kwa inshallah ndugu yangu, naamini kwamba utakuwa unafuatilia, na ukitaka kuijua Qur'ani na hukumu zake, basi lazima ukubali kusoma na ukubali kufuata maelekezo na uwe unaandika zile sehemu muhimu. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.